Please.
Niache. Juu hapa mimi hapa kuna mapenzi.
Please.
Ujiombee, mimi usiniabudu, mimi si Mungu.
Please.
God.
You know I have no one else but you.
Sasa bro, ni umefanya actually.
Sasa mimi nimedu.
Umefanya nini bro? Aki? Enda tu kwa Pharis. Umeona?
Nilikublock sababu sikuwa nataka communication yoyote kutoka kwa hii familia.
Mbona una decide vitu peke yako na unajua watoto si wako peke yako?
Watasomea. Wakati uliona nimetoka kwa hiyo mlango, wakati uliona tu nimepack na nikatoka, ndio niliacha kukuuliza mambo.
Grace tulia, Grace tulia. Hasira, hasira, hasira ni hasara.
Sawa?
Maisha ni kuvumiliana. Mambo iko na shetani pia yuko.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Before we start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, today we are very much lucky kuweza kukua na watu ambao wametutembelea hapa kwenye studio zetu za Eastern TV and without wasting time, nataka kuwapa hii nafasi. Mtu ambaye alinipigia simu sio mwingine ni Pharis, ama watu wanamjua. Nilisikia akiitwa jina fulani ambayo mamake ameniambia kuna jina tu fulani ambayo anamuita, na ningependa kuwapa hii nafasi waweze kutuambia ni nini ambacho kimeweza kufanya waseme ya kwamba wanataka kumeet na Grace. I'm the one who called Grace, nikamwambia Grace nataka tukue naye na mkutano hapa, na tukikuwa na mkutano kuna mambo tu fulani ambayo yanaendelea, so I would like to give them a chance watuambie haswa mkutano ni wa nini. Pharis, mkutano ulikuwa ni wako.
No. Okay. As you know, mkutano ni wangu.
Mm.
Kuna mambo yalifanyika about the harusi, everybody knows it.
Mm. Mm.
After that, nimejaribu kupigia my wife and kids, but as you know, she cut me off.
Mm. Mm.
Kila line imeblokiwa, simpati, nikipigia watu wa kwao, nawaambia I want to talk to Grace, my wife.
Mm.
Wananiambia for now she says she's not ready and she says hawezi ongea na simu. So I just decided to call my mom, niite mamangu aweze kunisaidia kama ataweza turudiane na bibi yangu. That was the purpose.
Okay. Mama Pharis, habari yako?
Nzuri sana.
Yes.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tumesalimiana lakini ni vizuri. Ni kwa watu ambao hawakujui, ningependa uweze kutuambia haswa unaitwa nani na sababu ya kuweza kufika kwa huu mkutano ambao tuko nao. Hatujai kuona hapa kwenye Eastern TV. Hii ndio siku yetu ya kwanza kuweza kukuona. Na nilifurahi wakati Pharis alinipigia simu na tukaongeongea kidogo na tukakuwa na communication kidogo kwenye simu, ukaniambia venye uko na uchungu kuhusu mambo ya ndoa ya Pharis. Ningependa tu utuambie ni kwa nini umeamua kuandamana na mtoto wako mkakuja hapa kwenye Eastern TV.
Okay. Mimi kuja hapa tena kutaka kuunganisha watoto wangu na kuleta uhusiano na kama familia tukae kitu kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
So ningependa kuuliza kwa watu ambao hawakujui wewe na Pharis uhusiano wenu as in ni uhusiano wenu uko aje, mtoto wako wangapi pengine na majina yako pia tukujue.
Oh, kwa majina naitwa Agnes, mama Pharis.
Mhm. Mm.
Kuna watoto watatu, kuna wa kwanza, Pharis ni wa pili na kuna ile ule mwingine tena.
Mhm. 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 Mhm.
Mm.
Okay. Without wasting time, Grace, unaendeleaje?
Yeah. Endelea vizuri sana.
Kwa salama?
Kabisa.
Yani mimi nilikupigia na nilifurahi venye uliitikia mwito wangu baada ya kupigia simu, you never hesitated actually, uliniambia utakuja. Na sababu ambayo ilifanya nikuite si kupenda vile ambavyo mmekuwa mkijibizana na Pharis. Huyu ni baba ya watoto wako by the end of the day, na ningependa tu kuuliza kabla tuende mbali, mama ambaye tuko na yeye unamjua?
Namjua.
Mhm.
She's my mother-in-law For a long time.
Mm. Okay.
Amekuwa mama, amekuwa rafiki yangu.
Mhm. Mhm.
Amenilea na amenifundisha vitu zingine ambazo sikuwa najua.
Mm. Okay.
So ninamfahamu vizuri.
Mhm.
Yeah.
Na kutoka mkosane na Pharis, ushaongea na mama ukamwambia kwamba kuna vitu ambazo unapitia katika ndoa yako, kuna vitu ambazo zilifanyika. Mshaongea naye mkakuwa na mazungumzo, sababu wakati mmekuja hapa nimesikia akikuuliza maswali fulani na tukasema ni vizuri tu record video kwa hawa watu ambao wanatuwatch hivi sasa.
Okay, sijawahi mwambia.
Mhm.
Niliamua tu kunyamaza.
Mhm.
Wakati ambapo niliangalia Pharis na nikaona habadiliki ama hayuko ready kuchange.
Mm. Mhm.
Nikaamua hakuna mtu nitaambia.
Mhm.
So kwa hata yeye hajui, hata hajui tulikosania nini, lakini anajua tulikosana.
Mm. Mm.
So sijai mwambia.
Okay.
Eh.
Ya, huu mkutano ni wenu Pharis, na mimi nimefanya venye naweza na nikaweza kuleta Grace sababu venye tu umesema mme disconnect in term of communication. Ningependa kuwapa nafasi mtuambie haswa ni yapi mlionayo kwa siku ya leo. Sijui tuanze na Grace ama ni mam. Tutaanza na nani? Tuanze na Pharis ama mam? Ama mam ni wewe mwenye mkutano ama ni kijana wako? Mlikuwa mmeongeaje wakati mmetoka nyumbani?
Mkutano ni sisi zote.
Mhm.
Sasa ningetaka kuuliza Grace, kuna mtu akoseangi kwa hii maisha?
Kila mtu anakosea, mama.
Anakosea.
Yeah.
Unajuanga kila kosa unaweza, kuna ile nafasi unapatiangwa ya kusamehea na kurudiana na kuongea pia.
Mambo ya kukosea, kusameheana na kurudiana ni mambo matatu ambayo ni tofauti. So huyu alinikosea na nikamsamehea, lakini sasa kurudi ndio siwezi rudi.
Usiseme huwezi karudi, sababu katika ndoa, ndoa ni kitu, ni mambo inakuanga marefu na maisha inakuanga marefu na kuna mambo mengi kuhusu ndoa.
Acha nikwambie ma'am, ninajua umekaa sana kwa ndoa kuniliko. Lakini sidhani zile vitu ambayo kijana wako amenionyesha ushawahi patana nazo. Sidhani.
Vitu kama gani? Kwani nilikufanyia nini yenye hiyo yenye ni nini?
Ni nini haswa ilifanya
Ati ulinifanyia nini? Hujui vitu umenifanyia? Umeishi kunifanyia? Sasa unakuja kuuliza hapa kwa kamera. Hujui?
ndio nashangaa ni vitu gani hizo ziko mzito hivo zenye hata nashindwa ikafanya hata simu yangu.
Hebu muulize.
Grace, acha nikuite mtoto wangu, uchukui simu yangu ulini block.
Nilikublock sababu sikuwa nataka communication yoyote kutoka kwa hii familia.
Na ungenikubalisha tu tuongee na wewe.
Kama ningeongea na wewe singeweza kupata amani, sababu the moment ninaongea na wewe nasikia kama naongea na kijana wako. So ndo maana nimeamua hakuna mtu nitaongea na yeye wa wapi wa huko. Lakini sina ubaya na wewe. Ningekuwa na ubaya hata singesimama hapa ama kukaa hapa niongee na wewe. Hapana.
So umeamuaje?
Kuhusu?
Umeamuaje kuhusu turudiane?
Kuhusu nini?
Mimi sababu kubwa ya kuleta my mama hapa niliona maybe you did not take me serious. Unajua sometimes mtu akikosea na akijileta yeye mwenyewe kuapologize huwa tumchukulii vizuri, tunaona ni kama ana joke. That is why mimi nilienda nikachukua mamangu hapa, maybe ndio unichukulie serious. And here she is, we are just begging you to come back venye mlikuwa mnaishi zamani. You remember most of the times pia wewe umeenda ushago, mmekaa naye huko, kama ni msimu wa kupanda mahindi unapanda mahindi, unavuna, after kuvuna unarudi. Eh? And she said mlikuwa you are pushing on together. So I thought maybe mlikuwa na that friendship ya mzazi yenye inaweza fanya nikimleta hapa unisamee maybe. And
Okay, kukusamehea ndio kusema, nimesema nilikusamehea. Kurudi ndio sitarudi. Huyu ni mzazi, yes, yeye alikuwa amenioa. Si wewe ndio ulikuwa umenioa? Ama?
ni kweli mimi ndio nilikuwa nimekuoa, sikatai.
Aha. So, hata ukimleta hapa, zile vitu nimeamua, sidhani kuna kitu nitachange.
Na kabla mjaendelea, wajukuu wangu wako wapi?
Wako sawa, niko na wao, wako shule. Niliwabadilisha shule yenye walikuwa, nikawapeleka shule ingine mzuri.
Nitajuaje wako wapi?
Ama umeshawapeleka?
Wako sawa, si ukiniona unajua ni wako sawa. Si mimi ndo mama yake.
Unajua siku hizi mambo ni mengi, ama wameshaenda Shakahora au wako wapi watoto wangu?
Hapana. Achana na Shakahora mama. Mimi hao watoto mimi ndo nimezaa na ninalea. Nimewalea hiyo miaka yote. So kama wewe vile unajua mahali Pharis zako, ndio ninajua mahali hao watoto wako. So wasikupatie stress.
But don't you think that it is very bad they miss their dad and their shosh? Huoni ni vibaya wewe?
Sasa unataka kupitia hiyo njia ati kusema hao watoto wana miss shosho yake, sijui wana miss baba yake.
Niletee. Grace, Grace. Grace.
Yes, you know.
Ninajua wanakumiss. Lakini ile kitu ambayo nimeamua kuwaona utawaona, lakini si sahi.
What about
Kuna vitu ambazo nataka kukamilisha ndio at least tukubaliane na wewe na tuandikanie. Watoto utakuwa unawaona siku fulani na ni mahali fulani na ni hivi na hivi. Sawa?
Mbona unifanyie hivyo na watoto ni wangu tumezaa na wewe? Mbona kwani
Wewe si unataka kuona watoto ama unataka nini?
We, ni chao chaendeye utandabia.
tukizaa watoto? Mm?
Ndabia.
Kwani hajai kuambia?
Niambie vizuri.
We, hujaiambia mam ulienda kuzalisha mwanamke na huko?
Hebu niambie ni nini iliendelea.
Ha? Hujaimwambia ulipata Sandra na akakuwa mzuri kuliko Grace? Sijui umerudi hapa kufanya nini?
Mutunga, hiyo ni maundu mao. Asu ni maundu mao. Hebu niambie vizuri. Hebu nikae vizuri uniambie.
Kuna msichana simu yake ilipatikana message yangu mbaya. Na huyo msichana tulikuwa na yeye, tumekuwa na yeye kwa miaka mingi, so iliharibu maneno. Hiyo ndio iliharibu maneno. Alikuwa anaolewa na harusi, anaitwa Sandra.
Yaani hiyo time yote ulikuwa umeleta mama huko umemwambia story ya Sandra?
Kumbe wewe ndio umeharibu mambo. Ni nini unaendeleza wewe?
Sikuwa naona it was the best thing to tell her because nilikuwa naona kwanza to deal na hii issue ya bibi yangu kuenda ndio maybe I can pop that nini.
Bibi yako alienda juu ya nini? Eh? Unajua wewe huwezi saidika. Acha tu nikwambie ukweli. Wewe huwezi saidika sababu wewe unapeananga apart.
No.
Huwezi peana everything ndio uweze kusaidika, hata mtu ajue atakusaidia aje. Sasa umeleta mama, hujamwambia na unataka nirudi. Ajui hata nilienda juu ya nini.
Lakini wacha niwaambieni. Hiyo mambo imefanyika, tuseme imefanyika. Sasa wacha niwaambieni tu, kuna ile njizu ninaweza kuwaongelesha, mrudiane, uniletee wajukuu, tuje tujenge boma pamoja. Unaona hii mambo ya ndoa inakuanga na mambo mengi. Vikwazo, mambo iko nyingi, iko na changamoto nyingi, na lazima hiyo upitie. Mimi na baba ya huyu tumepitia mambo mengi mangumu sana sana zaidi. Ni ile tu unavumilia, unakubali, umeoleka, umepata watoto. Hawa watoto wanataka elimu, hawa watoto wanataka kuwa karibu na wazazi. Unaona? Sasa hiyo inabidi uvumilie. Nikwambia ile mambo nimepitia ni mangumu. Unalia usiku mzima, nikikumbuka. Tumekaa na baba ya huyu miaka 50. Na ile mambo nimeiona, sijawahi ona. Hiyo kitu hiyo yako ni kidogo sana. Baba huyu anapotea na hujui ako wapi. Hiyo wakati hakukuwa na simu. Anapotea, huwezi ukamtafuta, unamtafuta, unamkosa, unakaa na watoto, huna chakula, hajaacha pesa. Na anaenda mwezi mzima.
So tuseme ni kama amefuata babake.
Na mwezi, na anakuja tu na unamkubali tu. Anakuitisha msamaha, ni mambo mazito mazito unalia, lakini hakuna mahali unaenda. Unatulia sababu ulikubali kuwa umeoleka, uko mzazi na watoto wanakuangalia. Unaomba Mungu, mnaomba Mungu awasaidie, mnasameana na maisha inaendelea. Kwa hivyo hakuna kitu kigumu kwa Mungu. Maisha ni kuvumiliana. Mambo iko na shetani pia yuko. Unaona? Kwa hivyo ni mambo ni ndoa ni
Kuna ingine unavumilianga, unafika mwisho.
ya unavumilia.
Kuna mahali hata wewe unaendanga unasikia sasa hapa nimefika mwisho, na badala ya nisikie sasa hii stress ama hii depression imeniua, wacha tu niondoke. At least nitafute amani.
Unajua hapa nje kuna marafiki wa kupoteza watu, Kuna watu pia hawasikii vizuri venye ulikuwa unaendelea na maisha yako. Wacha nikwambie, kupoteza watu kabisa. Kwa hivyo tu ukisema tu unataka kutoka kwa ndoa, fikiria kwanza, hao ni watoto.
Mam, mimi ni mtu mmoja na unanijua vizuri, nikishaamua kitu na kuanga nimeamua. Na sisikizangi rafiki yoyote. Mimi mwenyewe huwa najisikiza ndani yangu, hii kitu nafanya, ninaangalia iko na advantage na disadvantage. Okay, ninaangalia pale mbele, nitaweza? Isonge basi.
Hebu jirudie, jirudie mtoto wangu, jirudie tu. Jirudie tu. Jirudie na ufikirie, hao ni watoto. Wanaenda wapi? Wakihitaji baba yake, wakikuuliza baba ako wapi, utawaambia aje? Hii mambo ya ndoa ni process, ni process. Kuna mabonde, kuna mteremko, lazima uvumilie. Lazima uvumilie, Grace.
I think nimevumilia ya kutosha, mam.
Hapana, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
So nimevumilia ya kutosha.
Usiseme hivyo.
Na huyu hata actually ile kitu yenye inanikasirishanga ni huyu kijana yako hakuangi ready kuchange.
Tunakuhitaji.
Ye kazi yake leo, unaona saa hivi vile ako hapa amejinyenyekesha. Ha? Saa hii huwezi sema ni we nyamaza niongee nimalize kuongea.
Fanya aje?
Hivyo vile unaona ako hapa hivyo. Ha? Kesho utadhani ni yeye tukiwa na yeye kwa nyumba. Sasa hiyo ndio inakuanga shida yake. Anakuja anakuomba msamaha. Kesho yake anarudia ile swali.
Unipe tu chance, please. I'm asking for only, even if it is only one week.
Chance gani nakupea? Nilikupatia hizo chance zote ukatumia vibaya.
Mom, only one week.
Wewe wachana na mimi. Wiki moja ya nini?
Mimi ninguvenduka mama, ninguvenduka.
Pinduka, pinduka mwana wa. Pinduka gangutavye.
Nenda mwanenge wiki umwe tu ni mwana.
Wiki moja ya nini?
Mi nitageuka.
Ya nini?
I promise.
Umanye kuna
Hizo time yote nimekupea.
I promise.
maungonjwa, kuna mambo.
Najua mom, najua.
Ujana umemaliza ujana, sasa umeingia katika ndoa.
Najua. Ni kweli mami, najua. So I'm just asking, please. Please, Grace.
Ndio kuolota nikala kailunga.
Please, Grace. I beg you.
Acha kushinda ukinibeg. Si unajua tu sitarudi. Si unajua? Acha kushinda uki waste time. Stop wasting your time. Angalia kitu ingine unaweza fanya muhimu, inaweza kusaidia kwa maisha.
Where will I start? I don't have a family.
Unatumanga pesa za watoto?
Pesa sasa kama alini block mom, ningefanya nini? Alini block kwa simu.
M-Pesa iblockingwi, hata ukiblokiwa kuna venye unaweza tuma pesa na pesa ingie.
Hawezi tuma.
No.
Na watoto wanakulanga nini?
Ninafanya kazi mam, so usikuwe na shida.
Uliwacha uka uliwacha wapi?
Hapana, niko na wao, niko na wao. Si nimekwambia nakaa na wao.
Unakaa na wao sasa?
Na wanasoma, wanakula vizuri hata. Nafanya kazi, so si lazima atume pesa.
Na mbeleni alikuwa anasaidia watoto.
Kuna alikuwa na take part, but si ile sana, ile yenye ukiangalia pesa yenye anaingiza na ile yenye analeta kwa meza, kuna gap kubwa sana.
Mhm. Mhm. Mm.
So sijui alikuwa anapeleka pesa wapi. Maybe atuambie hapa mbele ya mama. Wacha kuniangalia hivyo, si useme.
Stop accusing me of falsely, please.
Force. Force, unajua ile pesa unaingizanga. Lakini ile ulikuwa unakuja nayo kwa meza. Eh?
As long as wewe pesa unataka pesa ingine ya nini? As long as watoto walikuwa wanakula vizuri na watoto wanavaa na wewe uko sawa.
Oh, okay.
Why do you want hiyo pesa ingine unataka ujue ili? Mbona unauliza pesa yenye?
Unaona? Sama nilikwambia huyu mtu anakuanga ameficha vitu mingi.
No, not about kuficha vitu.
Mingi.
Mam, wakati Pharis alikuja kwako akakwambia mnakuja hapa. Umeniambia umetoka mama ametoka pande gani?
Kitui.
Kitui. Mama umetoka mbali sana. Kitui ni mbali. Na kukuja hapa kutoka kule unakuja hapa nini Nairobi kutoka Kitui. Mi nimeshtuka sana kusikia kwamba kuna vitu zenye Pharis hakuwa amekwambia. Kile kitu ambacho mlikuwa mnakuja hapa haswa kufanya kilikuwa nini? Sababu aliniambia anakuja na mama hapa na mimi nikamwambia kwamba nampa nafasi. Mlikuwa mnakuja sababu ya nini exactly?
Aliniambia Grace ametoroka na ameenda na watoto.
Mhm. Mhm.
Na mimi kama ni mzazi nikasikia roho imekuwa mbaya sana, nikaumia roho.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikiwa mzazi ni lazima nikuje nijue ni kitu gani kilifanya aende na niwaunganishe, sababu hao ni watoto wangu.
Mhm. Mhm.
Tukuje tuungane, tuendelee na maisha, maisha yao iendelee.
Mhm.
Hiyo ndio maombi yangu.
Mhm. Mbeleni wakati mlikuwa mmekuwa tu pamoja mkiwa kama familia kutoka ile wakati walifunga ndoa wakaanza kuishi pamoja. Kushaikuwa na mvutano mwingine, kushaikuwa na hii shida ambayo iko saizi?
Sijawahi sikia, ni ile unajua pia wanakuwa ni ile tudogo tudogo.
Mhm. Yeah. Mm.
Yeah.
Mhm.
Sasa sijaona kitu kama hii, ndio maana nimekimbia nikuje nijue haswa ni nini tena.
Mm. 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 Wakati Pharis watu wana before ufanye umake any step ya kuja hapa, kwa nini haukuambia mam kuwa kuna mwanadada ambaye mlipata mtoto naye ambaye anajulikana kama Sandra?
Hiyo issue nimekwambia it was like a boiling a hot potato.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
And I didn't think kwanza ningeanza nayo, singepea priority sana.
Mm. Mm.
But unaona ni kama sasa imejitokeza because I only just wanted kama atamsweet talk kwanza bibi arudi.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Then kama bibi amerudi, nao tukae chini pale kwa dinner table tuongee ile maneno, nimwambie niko na mtu na tulizaa naye mtoto kwa bahati mbaya.
Mhm. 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 Mhm.
Ya, na ilikuwa hivyo.
Mm.
So I was just waiting. Ni venye priority yangu ya kwanza ilikuwa ni bibi arudi nyumbani.
Mm.
Utaanza aje kusolve kitu like from juu ati ndio tuingie ndani? Huu ulisikia wapi? Eh? Kama ni solution unatafuta, unaanzaga pale chini. Hii shida ilianza wapi? Hapa na hapa. Hii ndio kitu ili happen na kulienda hivi na hivi. Huwezi kuja ati kusema ati nataka tu Grace arudi alafu baadaye tutaongelelea ile kitu ilifanya aende.
Shida moja, kumbuka mam, tulikuwa tunaongea kwa simu. Na not everything unaweza ongea kwa simu, si unaelewa?
Mm.
Na kulingana na mam, kule nyumbani saa zingine kuna shida pia ya network.
Mm.
So I thought to cut the story short, wacha kuje to solve hii maneno then we talk, because saa zingine network inakuanga ni shida, so nampigia inakatika. So niliona pia nikimpia hiyo story ingine, you know my mother, you know, ukiangalia miaka imesonga, so niliona pia itampea another headache, mzigo juu ya mzigo juu nimwambie bibi ameenda, nimwambie tena niko na mtoto na mwanamke mwingine.
Mm. Mhm. Mm.
Niliona that burden was very very much for her, and I love my mom. Mi singetaka akuwe na hizo nini, unaelewa?
Grace, wacha nikwambie maisha yetu. Nikiwa na baba wa huyu, kuna wakati amekuwa na uhusiano na mwanamke mwingine, na mimi pia sikuwa nimejua, na tukakaa. Siku moja tu amekuja saa 8 na mwanamke amenigongea nyumba, nikamfungulia. Kufungua akaniambia nitoke. Mimi sikukataa, amekuja na mwanamke, ameniambia nitoke.
Uende wapi?
Mimi ni juu mimi najua Mungu, sikubishana. Mimi nimetoka nje, sikuenda kwetu. Mimi nimeenda hapo nje, nikalala nje nikiomba Mungu, sababu najuanga Mungu yupo na Mungu anabadilishanga mtu, na nikaomba usiku mzima. Kutoka hiyo wakati sijawahi, sikuonanga tabia kama hiyo, hakufanyanga hiyo tena, juu maombi ilisaidianga. Kwa hivyo hiyo kurudi kwako inaanza rudi na muungane na muendelee na maisha.
Huyu ile maombi
Wacha nikwambie, hapana.
I am ready.
nimemuombea
Mimi niko ready kubadilika.
Kama amekwambia ako ready,
huyu
Give me a chance.
wewe fikiria.
anasemanga hivyo. Kwani ni mara ya kwanza nimemshika na mwanamke?
Hapana, mpatie chance ingine, mpatie chance.
Si mara ya kwanza nimempata na mwanamke.
Wiki moja mam, mwambie nipe, just give me 1 week.
Si mara ya kwanza. Nataka nikwambie hii ni ile yenye imekuja na mtoto. Si mara ya kwanza nimempata na mwanamke. Na ni mtu ameokoka, ni mtu nimeombea, nimefast, nimekonda, hakuna mlima sijaenda juu yako.
Just give me a week. A week please. Please.
I'm done.
Please.
Wacha kushinda ukiniambia please, juu haitasaidia. Wewe unajua nikimake decision, nikisema ni tuenda hivi tunaendanga.
Sometimes just consider.
Hakuna kuconsider na consider.
Remember it's me.
Nimekupatia chances hata sijui ni ngapi. Sijui.
Oh, wakati mam walikuja, wakati mlinipigia simu, kuna mambo mingi sana mliniambia kuhusu mambo ya traditional. Mkaniambia sijui mtoto asiporudishwa kuna vitu fulani zinafanyikanga. Pharis actually ni wewe uliniambia. Ilikuwa ni mambo za vitisho ama ni mambo za kweli? Ni nini hasa hufanyika? Kama saizi Grace akisema hatarudi, nini itamfanyikia ama hatarudisha watoto?
Actually, katika familia yetu
Mm.
there is a belief, and it is not a belief. My great great grandfather, before he died, that was long time ago, before he died, alitoa nini moja akasema, mtoto haezi fikisha miaka 10 akiwa nje
Mm. Mm. Mm.
kama kweli ni damu yetu.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Yeah. So apart from kutaka watoto wangu na kurudia na familia, because family is the best thing you can have in life.
Mm. Mm.
Apart from that also, I'm fearing for the safety of my children.
Mm.
Because one is they are nearing, like wamebakisha miaka kama 5 hivi, usikia wameingia 10 years.
Mm. Mm.
Na unajua sasa watakuwa wako mbali, wako kwa ile boma yetu.
Mm.
So pia I'm preventing.
Ndio maana nimekimbia haraka haraka mambo
Mm.
Unaelewa?
isiharibike mapema.
Mm. Mm.
Sababu ndio najua kenye kinaendeleanga.
Mm.
Tukikosa hiyo mila na desturi zetu hivi, mi sitaki kupoteza watoto wa wajukuu wangu.
Hakuna watoto wanapotea hapa.
Mi nimekwambia desturi zetu ni mtoto aweze akakaa.
Watoto wako sawa na wako na Mungu. Ni sawa, hakuna desturi inapita Mungu. Mimi hamtanikoroga ati hivi hivi, ati juu ya mila. Hata kwetu kuna mila.
Lakini unajua pia hao ni wajukuu wangu na wahitaji, na
Sijakataa.
Unajua kila mahali.
wahitaji.
Mkikuja hapa kuanza kuleta mila,
Sio mambo na umila, ni watoto wake nataka muunganike muwe
nitaleta yule Mungu ambaye ninaomba. Tujue kati ya Mungu na mila ni nini kubwa.
ama tuambie vizuri.
No, hapo hatushindani.
Usijaribu kuleta threat hapa ati juu ya juu.
We are not competing, please.
We jua sirudi. Jua sitarudi.
Grace, nobody is competing with you.
I know. Jua hata ukianza kucompete na mimi hutaweza, utachoka.
Just watch, hatushindani mimi na wewe.
Fanya hivi.
Unasikia? And there is no way hata siku moja kichwa kitazidiwa na shingo. Hakuna venye shingo inaweza zidi kichwa. Please. So mimi hatushindani na wewe. And you know I'm not an arguing person. Why don't you do this for the best of our children and our future? Hmm?
Unajua unajipenda sana.
Na nilikuwa nimewaongeza heka moja. Mimi na baba wa huyu tulikuwa
Haina shida, shamba tutanunua Nairobi, hata hatutaki ushago.
Grace. Ai. Sasa are we solving anything here?
Sababu Samaritan, hakuna kitu tutakaa hapa tu solve.
Mm. Mm.
Hakuna. Mimi nimeshasema sitarudi. So walete nini ama nini ama nini. I'm not ready.
We. Mimi hata mnanishtua. Mimi sijui ndawasaidia aje sasa.
Siko ready.
Mimi unajua Grace ndio mwenye ndio bibi, ndio mama ya watoto. Mama, kama mtu amedecide kitu huwezi mforce. Kwa nini tusimpee time hata yeye afikirie?
itabidi alete watoto na wajukuu wangu na wataka kuwaona.
Sasa nitawatoa shule.
Nimekaa muda
Niwatoe shule niwalete?
sasa walikuwa shule pia.
Ndio nauliza, juu saa hii wako
Ukumbuke walikuwa shule.
Hawakuwa wanasoma.
shule. We nyamaza. Saa hii juu wako shule. Mnataka niende ile school fees nimetumia ikuwe waste, eh? Sasa niende nichukue watoto ati nilete. What reason?
Why did you do that before informing me?
Informing who?
Me, the father of my children.
Ndio ufanye nini? Ndio ufanye?
Juu nikupee go ahead.
Go ahead ya nini? Kwani wewe ndio unasemanga watoto mahali watasomea?
Mbona una decide? Mbona una decide vitu peke yako na unajua watoto si wako peke yako?
Wakati uliona nimetoka kwa hiyo mlango, wakati uliona tu nimepack na nikatoka, ndio niliacha kukuuliza mambo.
Grace tulia, Grace tulia. Hasira, hasira, hasira ni hasara.
Sawa? Usigoja nikuulize kitu kuanzia sasa.
No.
Weka ukijua hivyo.
Kwa watoto unafaa uniulize.
Hakuna kitu nitakuuliza.
Kama ni maisha yako kama ni maisha yako peke yako ni sawa.
Kama unasikia vizuri, wewe ni baba yao watoto.
Mimi I cannot decide for you whether you want to go wherever.
Chenye nataka msameane.
Nasikia?
Hakuna. Okay, mi nilimsamehea lakini kurudi sitarudi.
Sameaneni. Msameeni.
Nimemsamehea actually. Kama singekuwa namsamehea singekuwa naongea na yeye.
Msamehe, msamehe na urudi. Nimekuomba urudi. Rudi.
Mama, wacha kuniforce kitu yenye sitaki.
Fiki. Rudisha watoto. Rudi, rudi, nimekuomba. Ninakusihi urudi.
Wacha kuniforce kitu yenye sitaki.
Rudi, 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 rudi. Nimekuomba urudi.
Huwezi niforce kitu sitaki.
Rudi muendelee na maisha.
Juu hiyo maisha hata inaweza endelea tena usikie tumeachana. So hakuna haja ya kuniforce nifanye kitu yenye.
Kwa hiyo sio maombi. Hiyo maombi unaomba ni unaomba maombi baya sana.
Hakuna maombi mzuri nimeiomba, nimeiomba, nimeiomba. Nimemuombea huyu. Na huwezi ombea kitu ambayo haijaamua kuchange. Hata hivyo vile unaniangalia vibaya, hujaniona vizuri. Eh? Huwezi ombea kitu yenye haijaamua kuchange, ichange. Unaona? Yeye aliamua vile aliamua. Na akaamua. Si mara ya kwanza, si ya pili, si ya tatu. Kwa hivyo hamwezi kuja hapa muniforce ati nifanye vitu zenye sitaki. I will not do that.
Who is forcing you?
Mimi naitwa Grace. Acha tu nikwambie.
Who is forcing you?
I'm Grace. And I know what I want.
Who is forcing you?
If I go this way, I do it.
Who is forcing you? Just
Sasa mnakuja hapa kuniforce ati nirudishe watoto, sijui nini, sijui sikukuuliza kumpeleka shule. Hiyo nini unaniambia?
mimi siamini hata kama ni hizo maneno zinatoka kwa kinywa chako.
Okay, ulikuwa unataka?
Na mbona ukabadilika?
Yule Grace mwenye aliishi kulia, my friend.
Na mbona ukabadilika?
Wewe mbona umebadilika
Vitu huwa zinabadilika.
Mbona sikuwa nimeona akiwa hivyo? Ni nini mlifanya tu akabadilika hivyo?
Mimi hata mam sijui.
Vitu zinabadilikanga.
Ni nini, ni nini, ni nini haswa ni nini ilikufanya ukabadilika hivyo na hukuwa hivyo?
Huyu ndiye alifanya ni change. Ni huyu. Si ni huyu? Kwani ni nani mwingine? Ni huyu.
Huyu kazi yake ni kunipatia uchungu after uchungu after ingine after ingine. Ukiziekelea hivyo unajaribu kukua strong. Sasa unaamua tu kukua strong.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.